Okay, pia Ustazi Harmonize ni mtu ambaye pia aliweza kuizungumzia hiyo issue ya kupewa V8 na mtumishi GeorDavie. Akasema kwamba gari hilo ambayo atapewa na GeorDavie yeye hatolichoma moto. Watu wengi wakaja kutafsiri kwamba Harmonize ni mtu ambaye pia anapenda kike, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize anataka kuweza kujaribu kujaribisha kama kweli na yeye atapata misukosuko kama aliyopata yule msanii. So far nikasema kwamba naye pia tuzungumze na yeye Ustazi, wewe ni mtu karibu wa Harmonize na yule pia tunamjua kabisa ni swaiba wako kindaki zaidi.
Tu kwa Harmonize, kwa upande wa GeorDavie aachane nako kwanza, kwa sababu ukishaona kuna romance ya maneno ya kwamba mtu ukienda kwa GeorDavie ukitoka hapo unapotea kimziki au unapotea hawasikiki. Kwa nini ukishasikia pale pale kuna hatari alafu unataka uende kwenye hiyo hatari? Wewe unajipenda kweli wewe? Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha jambo linalokutia shaka uliende lisilokutia shaka. Idha arata an tafala amran fatadabbaru aqiba, ukitaka kulifanya jambo fikiri mpaka mwisho wake. Ikiwa jambo lile lina kheri fanya, halina kheri achana nao. Vipi waambie bwana, huyu mwanamke bwana ameathirika, au huyu mwanaume, mwanamke anasikia ameathirika, anaumwa, alafu unataka uende ukamtongoza ulale naye, unajitaka wewe kweli? Unajipenda? Haya, ushasikia wakina nani sijui kina mkali wano, ni mkali nani? Mkali wenu sijui alienda kwa GeorDavie, alivyotoka amepotea. Sijui Pimbi naye alivyotoka alivyoenda kule rafiki yake PTV siku hizi hivi, mara sijui nani kaenda nani kapotea, nani sijui kaenda kwa GeorDavie kapotea. Alafu Harmonize pia usikie maneno yao uende wakati sisi tunakupenda bado. Mimi namshauri Harmonize asiende bwana.
Lakini pia jana niliona ulisema kwamba kama Harmonize atakwenda basi wewe utajitoa. Utamzungumzia tena Harmonize na pia sio mwana Konde Gang.
Nilichokisema Harmonize Harmonize ni Muislamu. Akiitakidi, unajua maana nikisema akiitakidi au akisadiki, akiamini ndani ya moyo wake kwamba GeorDavie ni mtume, ni nabii, akiamini, ina maana amejitoa ndani ya Uislamu.
Na pia unajitoa Konde Gang.
Mimi unajua kumshabikia Harmonize ama kukubali kuipenda Konde Gang siipendi kwa sababu kwamba eti pale kuna dini. Napenda tu muziki yake anavyoimba. Ndio maana huwa sipendi sana mambo ya usanii tuchanganye mambo ya dini. Mimi nimempenda Harmonize kwa sababu anaimba vizuri, ana mashairi mazuri. Umenifahamu? Sikumpenda Harmonize kwamba pale Konde Gang kuna kimsikiti kimejengewa kibla, watu wanaswali mule ndani, wanafuturu, ndio maana nampenda Harmonize, kuna Uislamu pale Konde Gang. Hapana. Hamna dini kule. Pale ni mziki tu. Kwa mimi katika masuala ya burudani mimi nampenda Harmonize hivyo hivyo.
Na kama ikitokea akienda kwa mtumishi,
Mimi namshauri asiende wala asiamini kama yule ni mtume.
Lakini ulisema kwamba utajitoa.
Nilikuwepo, ulikuwepo wakati nasema maneno hayo jamani, mbona unataka kunisingizia?
Tuliona mitandaoni ulizungumza.
Uliona mtandaoni, hukuona kwangu mimi?
Aliyezungumza ni wewe lakini.
Mtandaoni nikaa nazungumza mimi? Ukaniona kabisa? Kwa macho yako ukaniona?
Nimekuona kabisa ustazi.
Mtandaoni mimi niko ndani ya mtandao naongea. Bwana.
Jana ulikuwa unazungumza pia na waandishi baadhi. Singependa kuwataja, na moja kati ya story ni ambayo nazungumza.
Kwa hiyo Nijibu, nilikuwa nazungumza kwa waandishi au nilikuwa nazungumza mtandaoni?
Ulikuwa unazungumza na waandishi.
Sasa mbona unanichanganya? Mbona hapo umesema nilikuwa nazungumza mtandaoni?
Ulionekana mtandaoni ukizungumza hivyo.
Sio kwa waandishi tena.
Waandishi ulizungumza nao. Baada hapo waandishi wakaposti katika mitandao. Ukaja kwa
Ndivyo wanavyofanya. Ndio umenielewesha, ndio.
Okay, sasa ulisema kwamba kama akienda utajitoa Konde Gang. So far na hiyo ni kweli akienda utajitoa?
Yawezekana labda niliongea tu kwa hasira kwa sababu mambo mengi tulizungumza, lakini mimi Harmonize namkubali kusema kweli. Nampenda sana. Mimi narudia kusema Harmonize kumpenda kwangu kule hamna dini. Wala hamna msikiti kwamba tunaenda Konde Gang tunaswali pale. Pale tunafuata burudani na muziki peke yake. Harmonize ndio mwanamuziki aliyobaki hapa Tanzania. Ukimwacha Harmonize utaenda wapi? Ukimwacha Harmonize utaenda wapi?
Unaenda katika shughuli zako.
Burudani si lazima upate sehemu ya kufurahia na ku nani? Unataka kuuliza swali bwana? Hebu uliza, naona huyu jamaa maswali yamemwishia.
Ustazi, tunafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye dini, na mara kadhaa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama anaudhihaki Uislamu ama kuwadhihaki waumini wa Kiislamu. Mara kwanza alizungumza kwamba kuna nyimbo yake alikuwa anatoa akasema kwamba anavyoona yeye huenda Mungu akawa mwanamke. Hilo la kwanza. La pili, juzi tu alikuwa anaimba baadhi ya mistari nyimbo yake, kabla hajaanza alianza kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, hivi na hivi hivi na hivi. Waislamu wengi kama wamekuja juu hivi, comment zimekuwa ni nyingi kama huyu bwana anaudhihaki Uislamu, anachezea Mungu na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu take yako ni ipi, ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao Kwanza wanafahamu dini, alafu ni watu wa karibu wa Harmonize. Ulishawahi walau siku moja kuwasiliana naye kwamba hiki unachokifanya si sahihi, na wewe unaonaje hiki ambacho Harmonize anakifanya binafsi?
Mimi nitamshauri tu Harmonize, rafiki yangu, swaiba yangu. Harmonize ni rafiki yangu sana. Lakini na hata jana nimezungumza maneno kwamba Harmonize adili na mziki. Mambo ya dini aachane nayo. Kwa sababu dini mashabiki zake ni watu wana dini, si ndio? Mashabiki wanaompenda Harmonize ni watu walio wenye dini, Waislamu na Wakristo. Na kumshabikia yeye wanamshabikia sababu ya uimbaji. Hasa akiingia katika mambo ya dini hapo ndo atajipotezea mashabiki, kwa sababu watu watachukia umeingia katika imani zao. Umeona? Yaani Harmonize aachane mambo ya dini. Asome dini, afanye aswali na afanye mambo mengine ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini asizungumzie kama dini mambo sijui kama hivyo kusema a'udhu billahi minash shaitani. Asa a'udhu billahi minash shaitani rajim ni mambo ambayo yanatia yani tafarruq, yani
Changanya dini na muziki.
kuchanganya watu, unawachanganya vipi huyu vipi? Kama pia kuna nyimbo ambayo nimesikia anaimba akasema sijui umeniumba kwa mfano wako. Si ndio? Sasa mstari kama huu unajua wasanii wa Tanzania wanatakiwa wewe kwanza wanapitia katika nini? Katika Kiswahili. Hii Kiswahili nimeimba vizuri. Sasa sisi katika Waislamu tunajua sisi Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kile, si ndio? Sasa ukiamini ya kwamba umeniumba kwa mfano wako pia ina maana umeamini Mungu ametuumba kwa mfano wake, ina maana Mungu anafanana. Na ukishamfananisha Mwenyezi Mungu umekufuru. Umekufuru ni dhambi kubwa sana hiyo. Sasa ndio maana nasema Harmonize ajaribu kudili na muziki tu. Kwa sababu sisi tunampenda kwa sababu ya muziki. Hatumpendi kwa sababu eti anajua dini. Hajui dini ya Harmonize. Anajua kiasi chake anachojua, kama aswali afanye nini, lakini mambo ya dini aachane nayo. Yaani sisemi aachane nayo kwamba eti asiswali, asifunge, asisome Qur'ani, asome Qur'ani. Isipokuwa yale mambo ya dini asiyafanyie sehemu za starehe. Umeona, sehemu ambazo hayapaswi kufanywa mambo ya dini, alafu yeye akayafanyia kule. Kule mashabiki zake wanakuwa wanaingia unyonge.
Lakini hayo anayofanya binafsi unaumia kiasi gani kama Muislamu? Kuna Muislamu anachezea design hii.
Unaumia kusema kweli. Ndio maana ukuta mimi kuna rafiki zangu wengi sana mpaka huko nje wanakuwa wanalalamika, wanaumia sana. Ndio hivyo ushindwa tufanyeje. Kwa hiyo ni bora tuzungumze kama hivi, Harmonize adili na muziki. Watu wanampenda kwa sababu ya muziki. Si kwamba wanampenda alikuwa akisoma Qur'ani wakampenda, au alikuwa anaswali sana wakampenda. Hapana. Wamempenda kwa sababu ya kuimba mashairi na kuimba kwake muziki. Kwa hiyo aendelee kustiri na kudili na mambo ya muziki.
Aendelee kudili na muziki.
Yaani asichanganye na dini, yani italeta mpasuko mkubwa.
Lakini si ushai kumwambia?
Si ndio namwambia hivi au kumwambia mpaka nimnong'oneze sikioni?
Ilivyotokea ile ukumwambia?
Nishazungumza naye.